Leo hujalala, Yesu amekukomesha. Leo hujalala, Yesu amekukomesha. Amekukomesha eh? Amekunyorosha, Yesu amekunyorosha. Mungu amekuinua kutoka chini hapa. Mimi sikujui. Una magari 1, 2, 3, 4. Sikiliza. Leo nimegeuza maneno yote mabaya yamekuwa matamu kila mahali. Nimegeuza maneno yote mabaya yaliyosimama mbele yako yamekuwa matamu. Yule aliyekuambia maneno mabaya amegeuka kuwa matamu. Yesu amegeuza. Yesu anataka kukuinua viwango vya juu sana. Ulikuwa na magari 5, umeuza moja. Una nyumba 3 umezichukua hapa, 3. Una nyumba 3 umechukua hapa. Umeshambuliwa, umeingiliwa sana. Leo unakwenda kusimama upya. Yesu amepambana na sadaka ambayo hujaleta. Kuna sadaka hujaleta. Hebu mwambie mwenzako kuna vita ya sadaka na mtu. Halo? Mwambie tena. Wangapi wanajua kuna vita? Wacha nikueleze ili ukae ukijua nikiendelea kutoa unabii. Utakapofanikiwa, na ndio maana Mungu anasema angalia usije ukanisahau. Utakapofanikiwa kuingia nchi ya ahadi, huyo tayari yuko kwenye nchi ya ahadi. Wengi mko kwenye nchi ya ahadi, lakini mmegeuka watumwa. Miti yenu mnauziwa, kuni mnauziwa, maji ya kwenu mnauziwa. Huna haki, ukisimama unatetemeka. Sikiliza, leo utapata ujasiri. Sisikii, sisikii, mimi sisikii. Ay, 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 ay. Inua mikono juu, sema natubu. Najua nimekukosea. Nimekuwa mtu wa ajabu baada ya kubarikiwa. Nimekuwa mtu wa ajabu baada ya kupata chakula kidogo. Nimekuwa mtu wa ajabu. Nimekuwa mtu nisiye na heshima na Mungu tena. Baba, nakusihi heshima yako uliyemweka mtumishi leo hapa, naenda kuivaa hiyo heshima. Naenda kukutanguliza. Punga mkono hivi, naenda kukutanguliza. Sema Yesu nisamehe. Kila mtu aendelee sasa kujua kwamba vita ya sadaka ni kubwa kuliko vita ya nje. Sadaka imekuwa vita sana, kama ya Kain na Abel. Kain na Abel wamegombana kwenye vita, kwenye sadaka. Anania na Safira kwenye walimalizika pale. Na kuna kijana mmoja Yesu alimwambia toa kila kitu ulicho nacho, maana alisema nataka nikuamini. Yesu alikutahadharisha, alikwambia hautaeleweka ukianza kuniamini vizuri. Ndio maana mahali pengine anasema sisi sio ulimwengu huu. Kwa hiyo hata asipokuelewa usiogope. Eneo la sadaka ni vita ya mwanadamu na Mungu. Mtu mmoja afanye mkono hivi, mtu mmoja. Mtu mmoja aliyenielewa mkono wake ukae juu. Sadaka inaongea na Mungu na sadaka inaongea na shetani. Kuna mtu anapona kule, kuna mtu anapona. Nataka kila mtu leo apone. Hilo eneo ndio limekuwa tete kwako. Leo utafanya 1 2 3. Mungu ataongea na wewe.
Hii nguvu, angalia inavyokupeleka. Nasogea hivi, utasogea hivi, trrr, alafu utapiga chini. Utakuwa umechukua akili moja balaa, hekima moja balaa. Angalia nasogea mimi mwenyewe.
Amen. Yes.
Mpe mwenzako high five. Mpe mwenzako high five, mwambie hii nguvu sio ya kusukumana. Wangapi wananielewa?
Amen.
Hii nguvu ni wonders.
Yes, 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 yes.
Mungu anaanza na wewe. Mwanaume yule, Mungu anaanza na wewe. Umepita kwenye msukosuko mkubwa sana.
Prophesy.
Umekaa kwenye biashara moja pasipo kujua ni kwa nini. Eneo la sadaka ndio lina vita na wewe. Sijui kama unanielewa.
Prophesy, man of God. Go deeper.
Unatarajia hivi sasa umenunua gari, umenunua gari hivi sasa.
Prophesy. Go deeper, go deeper, man of God. Go deeper. Yes.
Unatamani kujenga nyumba bora sana na umeanza kujenga.
Prophesy. Go deeper.
Watoto wako wote ulio nao, kuna vita ilipita, mmoja akatwaliwa. Lakini nataka nikuambie, Mungu amekupa watoto wenye ufahamu usio wa kawaida.
Prophesy, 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 prophesy.
Nitakapoinua mkono hivi, utakapoanguka, Roho Mtakatifu atasema na wewe hapo chini na utafanya kitu atakachokuambia. Angalia, angalia hiyo nguvu. Unaiona?
Yes. Yes. Go deeper, go deeper.
Mama mwenye miwani, mama mwenye miwani, ndio niangalie, simama. Kesi baada ya kesi, kesi baada ya kesi kwako, yaani shida baada ya shida. Sijui kama unanielewa, unanielewa? Kesi baada ya kesi, kesi baada ya kesi, hakuna kupumua. Yesu analamba makesi yote.
Prophesy. Go deeper.
Nasema Yesu analamba makesi yote.
Go deeper, go deeper.
Kesi ya afya yako imeisha
Yes, yes, yes. Go deeper. Prophesy.
kirahisi tu. Na hao wanaopambana na wewe leo watakuwa kama makapi.
Yes. Yes, yes. Prophesy.
Wamekutoa kwenye nafasi yako, wamekutoa kwenye nafasi yako, unaishi kwa shida. Utakapoondoka hapa, maisha yako yatakuwa ni mengine.
Amen. Prophesy. Go deeper.
Una mtoto wa kiume? Yuko wapi? Ako Dar. Ni jaribu lako leo, anafaulu.
Prophesy. Go deeper, go deeper.
Mtoto wako mara nyingi amejaribu kwenda nje, kutafuta kwenda nje, amefeli. Ametafuta njia ya kuruka, amekosa. Leo Mungu anamfungia mabawa.
Prophesy.
Unanielewa?
Go deeper.
Lakini unanielewa? Unanielewa? Huu mkono nikiuinua hivi, utaona kitu kinakufuata, kitu cha ajabu sana. The name of Jesus ikufuate, ikuweke huru.
Yes, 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 yes.
Jesus name. Wachawi, huyu hapa. Wachawi wamekuwa tishio kwenu. Wachawi wamekuwa tishio kwenu. Unaishi kwa mashaka sana.
Prophesy.
Unaishi kwa mashaka sana. Wachawi wamekuwa tishio na ndugu zako wamegeuka. Una ndugu wangapi wa kike? Wawili. Wako wapi? Shida ni nini? Mbona mnafarakana namna hii? Wamekugeuka, wanakupiga vita sio ya kawaida. Wakati mwingine unawakuta wanaongea habari zako tu.
Prophesy.
Sikiliza, wacha kuogopa, wewe ni mtu maarufu. Ukiamini katika shida yako unatoka. Mpe mwenzako high five, mwambie ukiamini katika shida yako unatoka.
Mama mtumishi, nipe mkono. Na wewe nipe mkono. Ukiamini ukiwa ndani ya jela unatoka. Na anataka nini? Anataka uamini kwamba shida ni kubwa kuliko imani yako. Halo? Shida ni ndogo sana ukiamini. Ukiamini, mwambie mwenzako ukiamini unatoka.
Ukiamini
Na anajua ukishajua kutoa sadaka umepeperuka.
kabisa.
Kuna vita inaendelea baina ya imani ya mtu na sadaka. Halo, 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 halo. Kuna shida inaendelea. Watu wengi waliofeli ni wale ambao sadaka imewashinda. Mpe mwenzako high five. Mwambie sadaka imekushinda, imekupiga chini. Sikiliza. Sadaka inanena, inazungumza, na inazungumza upande wa shetani na upande wa Mungu.
Yes. Kabisa.
Halo, wangapi wananielewa?
Kabisa.
Wangapi wananielewa? Nataka wewe ulioko kwenye kiti, inua mkono juu, sema mtumishi, nimekuelewa. Nataka uelewe kuna watu 800 wanakuja Jumapili ambao watategemea wewe kuelewa vizuri sana. Halo? Sadaka imebeba watu usiowajua.
Yes.
Halo?
Amen.
Ndiyo maana Mungu anasema ukifanya dhambi utasababisha maisha kuharibika mpaka kizazi cha 4.
Kabisa. Kabisa.
Sadaka inazungumza. Ukiua mtu bila kujua kutubu, sadaka itakutesa sana.
Kabisa.
Sadaka ya mtu imemsimamia Kaini. Sadaka imeleta shida, imeleta ugomvi mpaka mtu akatolewa kafara. Sikiliza nikwambie, shetani anapofaulu umpe sadaka, amefaulu 100%.
Kabisa.
Halo, mwambie mwenzako ukimpa sadaka shetani
Ukimpa sadaka shetani
amefaulu kwako 100%.
amefaulu kwako 100%.
Mwambie we, hujamwambia. Angalia umetoa ngapi kwa shetani, alafu kwa Mungu unatoa 500. Wewe ngoja nikwambie leo, huwezi ukashindana na shetani aliyetoa kafara ya kondoo na wewe unatoa 500. Utakapoingia Kilombero lazima usiuze, maana huna nguvu.
Yes. Yes.
Oh, mtu mmoja amwambie mwenzake umeelewa? Hebu simama mwambie mwenzako umeelewa. Mwambie mwenzako umeelewa. Keti, keti. Unampa shetani 100,000, alafu Mungu unampa 1000. Utakapoingia kwenye ligi ya kununua gari, lazima watu wa shetani wakuzidi. Oh. Wanakuja watu wametoka Tanga, wamevundikwa madawa, wametoa kondoo, wametoa mbuzi, wametoa malaki. Wewe hapa hata hiyo senti 2 unayotoa huna imani. Hujajikung'uta, hujajimaliza. Wangapi wananielewa? Makofi ya juu, mwambie Yesu tufundishe. Kuna shida inaendelea kati yako na sadaka yako. Mheshimu Bwana kwa mali zako. Sasa wenzako wanasema tumheshimu shetani kwa mali zetu zote, hata watoto, hata akitaka mtoto beba. Wacha nikwambie wewe ambao hujielewi, hiyo shida unayoipitia, Yesu ni mkubwa. Hayo sio makofi, hayo sio makofi ya kuelewa. Mwambie mwenzako aya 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 aya. Sema aya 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 aya.
Shida inayoendelea nyumbani kwako haijawa kubwa kuliko akaunti ulionayo. Akaunti ulionayo, una mbuzi wawili, una uwezo wa kutoka kwenye shida. Una kuku wanne, una uwezo wa kutoka kwenye shida. Halo, sijui waambie watu wawili, una uwezo wa kutoka kwenye shida. Shetani anaendelea na kikao na fungu lako la kumi, anaendelea na kikao na shukurani, kama alivyoendelea kwa Anania na nani? Anania na Safira. Mwambie mwenzako, Anania na Safira hawakuwa na mchungaji ndani. Mbona sauti wewe hutoi? Hawakuwa na nabii ndani, walikuwa na hela tu na shetani. Shetani akafaulu. Tusimlaumu Safira wala Anania, tulaumu kwamba Anania na Safira hawakuamini kitu Petro anachowaambia. Hawakuelewa kwamba hela imebeba mauti. Waambie watu wawili, kikao cha hela kilimaliza roho za watu. Kikao cha hela kimemaliza uchumi wako. Kikao cha hela kimemaliza ndoa yako. Kikao cha mbuzi kimemaliza utajiri wako. Kikao cha mshahara wako kimemaliza utajiri wako. Rita baba baoshe. Wacha kikao na hela ya Mungu. Inuka, angusha makampuni ya watu. Halo, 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 mtu mmoja anayenielewa apunge mkono. Imeangusha makampuni. Imefanya gari lako kutembea bila tairi. Imefanya watoto wako kutembea bila nguo. Imefanya jamii ya kwenu kuwa maskini. Hakuna aliyewahi kumtumikia Mungu akawa maskini. Oh, kelele ziko wapi? Kelele ziko wapi? Mwambie mwenzako, futa vikao vya shetani, vimekumaliza. Sema amen. Mwambie ndio maana unatembea na fungu la kumi, unakuja kanisani unarudi nalo. Kuna kitu kinaendelea kati yako na shetani. Hicho kikao kivunjike leo. Hicho kikao kivunjike leo. Kanisa, kikao kivunjike leo. Wapatikane mabilionea hapa, wapatikane mamilionea hapa. Wewe ni mmoja wao. Mtu mmoja apige kelele kwa hasira. Wewe ni mmoja ambaye utawabeba watu wa kwenu wote, lakini utoaji unakuletea shida.
Yes, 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 yes.
Wewe ni mmoja ambaye unabeba kampuni.
Rakashaka Rabo Shandorika.
Kuna mtu hapa anafanya kazi, fungu la kumi ana meza, anasema nitaleta. Sikiliza, Mungu hawi radhi na wapumbavu.
Kabisa. Amen.
Mungu hawi radhi.
Preach, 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 man of God, preach.
Ahadi uliomwahidi Mungu usije ukawa Anania na nani.
Yes. Amina, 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 amina.
Naangalia kama kuna watu wameshtuka. Naangalia kama kuna mtu. Sikiliza, umesababisha majambazi kuingia na kuiba ng'ombe zako.
Amen.
Umesababisha akaunti yako imeliwa na nondo na kutu na wezi wameingia. Umesababisha magari yako kuharibika kwa sababu hujaweka mikononi mwa Mungu. Reteteteteteba.
Kaka.
Umesababisha wezi wameingia dukani.
Riba Shandori Kaka.
Hauko bize kumshukuru Mungu.
Yes.
Uko bize kushukuru wazazi wako.
Yes.
Halo. Hata ukienda nenda, nenda utakutana nayo huko.
Amen. Amen. Preach, preach.
Hauko bize na Mungu wa Israeli.
Yes.
Leo tutaiombea Israeli.
Yes.
Nataka nikwambie, nimemsikiliza Netanyahu amesema sisi pekee ndio watu ambao tumeteuliwa na Mungu kuzungumza naye. Amesema hao waliorusha bomu tutaifanya hiyo nchi kuwa vumbi. Au maadui zako unaowaogopa hautawaona tena milele. Amesema Farao ametufuata akaangamia, Inua mikono kama kuna Farao anayekufuata. Pamoja na kuwa Farao anaonekana ni mkubwa, lakini aliangamia mbele ya Waisraeli. Halo? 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 Biblia inasema kwamba kadri walivyopigwa wana wa Israeli katika ile nchi ya Misri, maana wamekaa miaka 442 au 62, kadri walivyobanwa ndivyo walivyostawi. Mtu mmoja anayeelewa mambo ya imani apige makofi. Kadri maadui zako wanavyoongezeka ndivyo unavyozidi kuwakanyaga. Oh Yesu, nipe nguvu za kusimama na huyu shetani ili niweze kumwangamiza. Oh Yesu, nipe nguvu. Nataka nikuambie, Mungu akupe maisha marefu, umheshimu kila idara, hasa eneo la utoaji ambalo linaendelea na vita. Shetani ana vita na hela yako. Wangapi wanajua uchumi wao unayumba? Simama hebu, ambaye anayumba uchumi, simama. Unajua shida ni nini? Ulishawahi kujua shida ni nini? Ulishawahi kujua? Hao wengine wametajirika waliokaa, eh? Hao wengine wana hela. Nikisema 20 20 wanaleta hapa. Weka mikono yako juu. Sema sijawahi kujua. Kumbe kuna vita inaendelea kati yangu na hela yangu, kati yangu na vitu vyangu. Vinanigeuka. Kwa nini vinanigeuka? Kuna vita ya utoaji. Kuna mahali nilitaka kutoa, kumtolea Mungu, shetani akanishawishi, akaniambia iba, chukua, utatajirika. Lakini ndio nimepigwa, ndio nimepigwa. Sijajua ni miaka mingapi nitapita kwenye hali hii, nitapita kwenye madeni haya, nitapita kwenye ukame. Lakini leo sema nimeelewa, nitatoka kwenye ukame kwa kutubu. Unisamehe Yesu, hii vita siiwezi mwenyewe, hii vita ya uchumi bila wewe siwezi. Nirejeshe leo kwenye mzunguko na mimi niwe tajiri. Sema amina. Wangapi wanajua kwamba kweli vita iko kwenye uchumi? Iko. Lakini shida ni utoaji. Shida ni maamuzi. Amua kutoa hata kama inauma. Mwambie mwenzako, amua kutoa hata kama inauma. Wenye nguvu ndio watakaotoka. Watakaotoka. Leo Mungu ameniambia hawa watu sina shida nao, tatizo hawafungui milango wenyewe. Mungu haogopi deni lako. Deni halijawahi kuwa kubwa kumshinda Yesu. Mwambie mwenzako, acha kuomba deni, omba maisha. Maana ukiomba deni unafuta hilo, lingine linakuja. Mungu akikupa maisha ya hela, yenyewe inajilipa humo ndani, inajilipa humo ndani. Nataka nikuambie, ukimuona yule mwanamke aliyetoa senti 2 alijimaliza. Na alivyotoa akutoa machicha. Acha kumuokotea Yesu shilingi 100 100 za jikoni. Guse mwenzako mwambie acha kutafuta chenchi ya 10,000. Na wewe ukitaka hela na Yesu anatafuta chenchi. Mwangalie mwenzako vizuri, mwambie unatafutiwa chenchi. Unapewa 1000 buku buku. Upandacho, wangapi hawataki kuvuna kidogo tena? Nataka uvune 100, uvune 200, uvune 800. Usitembee na hela ya Mungu ukajifikiri uko salama. Hauko salama. Mwambie mwenzako hauko salama. Hauko salama na uchumi. Umepigwa. Anania na Safira wanapigwa, lakini wanapigwa kutokana na kutoamini neno la Mungu. Wangeamini wangetoa.
Na kwa nini Petro alikasirika? Alikasirika kwa sababu aliwaeleza na kuwasomea maandiko, lakini hawasikii. Maandiko mabaya uliosomewa kuhusu uchumi wako leo yafutike ndani yako. Chuma hunoa, chuma hunoa. Wangapi wanataka uchumi ukae vizuri? Na nimehubiri kwa kifupi sana na nimemaliza.